Wauguzi katika kaunti 11 leo wamefanya mgomo kushinikiza kutekelezwa kwa mkataba wa miaka miwili iliyopita. Hata hivyo, baadhi ya kaunti zilizotarajiwa kujiunga na mgomo huo zimeanza kutia saini mikataba hiyo na wauguzi wao.
Ni taswira iliyoshuhudiwa katika kaunti 11 nchini. Hapa jijini Nairobi, wauguzi hao walijitokeza kwa wingi wakiamua liwe liwalo na kushiriki mgomo huo.
That return to work agreement was to be honored or implemented as from July of 2018. Up to date, they have not been implemented. It has not been implemented.
We have even called them to the conciliator. We have a certificate. 3 consecutive meetings, and they never appeared.
Hali ilikuwa hivyo katika kaunti ya Trans Nzoia, viongozi wa muungano wa wauguzi katika kaunti hiyo wakilalamikia kutowajibika kwa serikali ya kaunti yao.
Hii serikali ya gatuzi ya Trans Nzoia ilipewa pesa ya kulipa wauguzi marupurupu yao, lakini ika budget kwa vitu vingine ambavyo hatujui.
Wauguzi katika kaunti hizo 11 wanalalamikia kutolipwa marupurupu yao kama walivyoelewana na serikali zao za kaunti mwaka 2017 walipokuwa wakirejea kazini baada ya mgomo wa miezi 5 mwaka huo. Kaunti hizo 11 zilizoathirika zikiwemo West Pokot, Kisumu, Nairobi, Kisii, Taita Taveta, Trans Nzoia, Nyandarua, Nyeri, Wajir, Elgeyo Marakwet na Kitui. Huku wauguzi wakisisitiza kuendelea na mgomo wao, waziri wa leba Ukur Yatani amewasihi wauguzi kukatiza mgomo huo na kuruhusu mazungumzo kati yao na baraza la magavana.
The welfare and the lives of the people of this country should be supreme.
Kufikia sasa huenda ni ombi ambalo limesalia kuwa nta kwenye masikio ya wauguzi hao ambao wamesema kuwa hawatarejea kazini hadi wakati ule watalipwa marupurupu yao. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.